Mswadakta mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali, leo tulikuwa na wageni wengi na wageni wetu sehemu ya tatu mtazamaji ni kiongozi wa Gor Mahia na pia mchezaji mmoja alikuwa mchezaji wa kiungo cha defender ambaye ni Tobias Juakali Ochola, na pia vile vile mwenyekiti Ambrose Rachier ni mwenyekiti wa Gor Mahia. Gor Mahia ina mashabiki wengi sana, Lakini naarifiwa kwamba kesho ni siku kubwa kwa timu ya Gor Mahia.
Sana sana.
Labda nikianza nawe mwenyekiti, mbona ni siku kubwa kwa Gor Mahia?
Kuna maneno mawili au mambo mawili ambayo yanafanya siku ya kesho iwe ni muhimu sana. Kwanza, tutakuwa na kuzinduliwa kwa basi mpya ambayo imenunuliwa na kutolewa na Waziri Eliud Owalo kule Kasarani sehemu za asubuhi, na baadaye pia alasiri tutakuwa na mchuano, tutakuwa na mpira ya ligi kubwa ya kati ya Gor Mahia na Murang'a Seal. Kitu muhimu hapo ni kwamba hizo timu mbili pia zina mdhamini moja ambayo ni SportPesa. Kwa hivyo itakuwa ni kama SportPesa derby kesho.
Dabi, aha.
La tatu tunataka sema ya kwamba watu wakiingia badala ya kulipa cash, tunajaribu kila mtu alipe digital. Kwa hivyo tuko na 3 projects ambazo tutafanya kesho.
Okay.
Asante.
Labda kwa kifupi tuweze kutuelezea masala ya basi, tunaenda moja baada ya nyingine.
Ndio.
Wengi wanauliza mbona ni kitu kikubwa sana kwa Gor Mahia kuzindua basi wakati hapo awali kulikuwa na basi. Kwa nini hii ni muhimu sana kwa timu ya Gor Mahia?
Kuna maneno matatu. Kwanza, zamani wakati nilikuwa nimejiunga na Gor Mahia tulikuwa hatuna basi hata kidogo. Kwa hivyo hata wachezaji wakati walipokuwa wanahudhuria mpira wanatembea tu, watu kama Jua Kali walikuwa wanakuja tu kutoka nyumbani wakiwa na public means au kutembea kutoka kwao. Na wakati nimekuwa chairman tulijitahidi tukanunua basi, lakini kweli basi ndogo, basi haikuwa ile basi kubwa, lakini pia tena mwishowe ni iliuzwa kwa mnada wa hadhara kwa kuwa tulikuwa na madeni. Sitaogopa kusema hayo. Kwa hivyo tumekuwa hatuna basi. Kwa hivyo wakati tunapata basi mpya kwetu ni jambo muhimu kabisa. La tatu ni kwamba basi yenyewe ni ile ambayo hata haijaonekana hapa, tuseme kama hakuna klabu ambayo iko na basi kama ni state of the art.
Ni state of the art.
Ni 42 seater. Ilikuwa 67, lakini kwa kuifanya iwe maridadi zaidi tumeipunguza, imekuwa na viti 42. Tuko na air condition. Na tuko huko ndani naye internet, na internet iko huko ndani.
Internet.
Kwa hivyo ni basi ambayo jambo la kujivunia.
Ni jambo la kujivunia.
Kwa hivyo tunamshukuru sana yule ambaye na yeye na marafiki wake Bwana Owalo kuja kutusaidia wakati tulikuwa tunahitaji, tulikuwa hatuna basi hata kidogo.
Okay.
Ndio.
Naam, kwa usimamizi ujio wa basi ni mzuri sana. Lakini kwa wachezaji, Tobias, ulikuwa mchezaji hapo awali na sasa wewe huchezi tena, lakini bado kuna wachezaji wa Gor Mahia. Je, ili basi lina umuhimu gani kwa wale wachezaji?
Kwanza ni asante sana kwa kuniita hapa. Na kando yangu ni mkubwa wa Gor Mahia Ambrose Rachier.
Kabisa. Naona mpaka umenyenyekea kabisa.
Yes, juu hapo ndio nilikuwa nilijenga jina hapo Gor Mahia miaka 12 nikichezea Gor Mahia.
Okay.
Na hii sherehe tuko nayo kesho ni muhimu kwa wachezaji juu kuna saa zingine club kama sahii wanataka kutembea kwenda nje. Kitambo watafute pesa ya kuhaya gari na vile maisha iko sahii ni kubwa mno. Juu so ni ukipata kuna mdhamini ameona wachezaji ndio wafanye vizuri, watembee kama wako na urahisi, comfort. Ndio wakifika kwa kiwanja ama mali wanaenda iwe hawajachoka. So ile kitu imebaki ni kuingia kwa kiwanja, kufanya zile vitu wamefundishwa, ndio matokeo ipatikane, matokeo mzuri. So hii Kitu inafanyika kesho itakuwa tena ni moral booster ya timu. Juu sasa unajua kuna wachezaji wengi pia wataona Gor Mahia wamepewa basi. Sisi pia wacha lazima pia tuonekane tukicheza, pia sisi tujiunge na Gor Mahia tu ile morali ya hiyo basi.
Ile moral.
Na wachezaji pia sasa unajua itakuja au pia wanataka wasilet club down. Because wafuasi wa Gor Mahia wanawafanyia kila ile wanatafuta.
Okay.
Au pia sasa ukiangalia vizuri, pia lazima waregeshe mkono by kucheza vizuri, ndio wafike kiwango zile timu za Afrika wakubwa wako.
Okay. Okay.
Yeah.
Na tukiangalia ukisema hafla ya kesho, mbali na uzinduzi wa basi, umezungumzia masala ya elektroniki.
Ndio.
Sasa mnabadilisha mfumo wa ulipaji wa dijitali.
Ndio.
Mmehakikisha vipi kwamba makosa yataweza kujirudia wakati wa nyuma, kwamba hampati kile ambacho uwanja umejaa lakini mapato ni ya chini?
Basi hapa tunashirikiana na wale wataalam homeboys, maana wao wana ujuzi ya kusanya pesa kupitia kwa digital platform. Kwa hivyo hatutatumia wafanyikazi wetu au wale ambao walikuwa tukiwatumia wakati tulikuwa tunapokea hela kwenye mlango au kwenye barabara. Kwa hivyo nao tumeelewana nao, tumesikizana ya kwamba wao kwa kuwa wana ujuzi, wana taaluma ya kusanya pesa kupitia njia ya dijitali, wao watatangaza, nafikiri wanafanya publicity wakati huu ili mashabiki au wale ambao wangependa kuja kuhudhuria mpira wawe wanaelewa njia ya kuinunua tikiti ya kuingia kesho. Na atafikiria watu walianza juzi na wanaendelea kununua. Kwa hivyo kesho pengine ikitimia wakati wa kuanza mpira tutakuwa na mashabiki wengi ambao wamelipa kwa njia ya dijitali. Najua yaweza kuwa na changamoto, lakini ni vizuri tuanze mahali. Ndio.
Okay, mkianza mahali. Lakini mbali na swala hilo, kuna wale ambao sio mashabiki wanauliza Gor Mahia wanapata vipi mbali na ufadhili wa SportPesa? Tuseme kwamba kesho mtafanya ile gate collection. Huwa ile gate collection inasaidia vipi kama club?
You get collection, yani unajua tunapata pesa kutoka kwa wadhamini, lakini wadhamini pesa hazitoshi.
Kabisa.
Huwa tukifanya bajeti pesa hazitoshi, maana wakati huu tuna furaha ya kwamba tuko na SportPesa na pia Azam Media wamejiunga nayo. Imeboresha mapato, lakini bado hazitoshi hasa tuseme kama tuna mpira ya nje ya Nairobi, tuseme tukienda Mombasa, yafaa tuchukue ndege na tuwe na hoteli na mbali na hayo tuko na mshahara na mahitaji ya kila siku. Najua hata tukienda kufanya zoezi kila siku lazima ununue maji, lazima ununue dawa na pia lazima uwe na transport.
Kabisa.
Wakati huu tuna furaha ya kwamba tutakuwa tukitumia basi yetu tukienda pale, kwa hivyo hiyo itapunguza gharama, lakini bado kuna transport inapunguza gharama, lakini bado tuko na gharama ya kila siku ambayo lazima tulipe.
Transport.
Kwa hivyo tunashukuru ya kwamba ikiwa tunaweza kupata kuwa na mapato mazuri kutoka kwa gate collection, yataboresha hali yetu ya kifedha.
Okay.
Ndio.
Mbali na gate collection, mmepania nini? Yani mipango yenyu ya kama club kuweza kujipatia kipato, na mbali na udhamini wa SportPesa, labda mmepanga mikakati gani kuhakikisha kwamba klabu bado ina
Asante sana. Wakati huu tunajaribu sana, tulikuwa tumepata kaploti kidogo huko Kasarani. Nategemea tunadhania kwamba tutakuwa na mipango au mikakati ya kujenga hiyo stadium. Kwanza hata sikutaja hapo awali ya kwamba hata malipo ya kila siku wakati tunaenda kufanya zoezi huwa tunalipa wa uwanja, ni kama tunakodesha uwanja kila siku. Kwa hivyo wakati tukijenga stadi yetu, hiyo gharama itatokea, lakini uzuri ni kwamba tunaweza sisi wenyewe kuikodesha kwa watu wengine ili waweze tupate mapato. Pia tukiwa na club house, pia tunategemea kwamba Badala ya kuwalipa wachezaji mshahara ya juu, wapate mahali ya kukaa kama wachezaji, kama timu. Yani hapa tunataka kuiga mifano ya timu ingine ambayo tayari imeendelea sana, ambao wakaona wana house. Nasikia Simba au pengine Yanga, wachezaji wanakaa mahali pamoja badala ya wengine wanakaa katika estate hii, wengine wanakaa katika slums na nini.
Yanga.
Kwa hivyo hayo tu ni mipango ambayo nafikiri nataka tuige mfano wa wale ambao tutaweza kusema wamefaulu. Ndio,
Na nilikuona Bwana Chairman mlienda benchmarking Tanzania, ama kwa hakika kule pia mpira ni wa kiwango tofauti, umekuwa sana kwa kasi, ambapo kiasi cha kwamba pia ukitazama kama mtazamaji unaona kwamba Tanzania kidogo wameweza kutupita upande wa viwanja.
ndio, ni kweli, ni kweli wametupita na hivi juzi nafikiri watu tulituma wakilishi wawili wetu ambao wameweza kufanya benchmarking huko. Nafikiri tutazungumza, tutajadiliana wao tuone wamepata kufahamu.
Wamepata kufahamu nini? Manake ukiangalia mi ni mfuatiliaji sana wa kandanda pia nchini Tanzania. Kuna ile tabia ya kwamba ya wanachama na naamini wanachama na naamini kwamba Gor Mahia ina mashabiki wengi kiasi cha kwamba labda, je, inafika wakati kwa Gor kuweza kutoza wanachama wao ada ya kuwa wanachama wa Gor Mahia, kimtazamo wako?
Ndio sana. Ndio, ndio. Tuna mpango ya kufanya hayo. Mimi mwenyewe nimepata fursa ya kwenda kufanya benchmarking kule Barcelona pia.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale ambao wamefaulu zaidi kama Barcelona, na tuko karibu na hapa na Simba na Yanga, tutaiga mfano ya kuzungumza na watu wetu au mashabiki pia wawe wanachama wa kila mara, yani walipe hata ikiwa ni kila mwaka, tuwe
Ada yeah.
tuna ada ambayo inaweza kuzidisha mapato yetu ya kifedha. Ndio.
Tobias, ukitazama umesema miaka 12 umekuwa ukichezea Gor Mahia. State ya mpira kandanda kwa ujumla, kimtazamo wako kwa hivi sasa unaona kwamba unahisi imekuwa ama kidogo tumerudi nyuma kama taifa?
Kama taifa tuko nyuma, tumerudi hatua kubwa sana nyuma juu ya hizi vitu chairman anasema hapa mbele.
Okay.
Kuna watu wanatarajia kuona mpira mzuri na hiyo mpira hakuna. Na hakuna mpira mzuri kama kuna fedha. Kama iko fedha, na hii fedha lazima pia itunzwe vizuri. Ndio wachezaji wakishacheza walipwe. Na ukiona mara mingi teams mingi za Kenya kuna shida mingi sana kuhusu hizo malipo. Zile teams ukiangalia sahi wanafanya vizuri ni what we call institutional.
Okay.
Yes, lakini hizi za community hizi wako na shida mingi sana kama kuna sponsorship.
Club.
Ndio unaona Gor Mahia sahi wanarudi mali tulikuwa juu kuna sponsor wa Sports Pesa. So hii sponsor wakimanage vizuri italeta attraction kubwa kwa wachezaji wazuri ndio wakuje, because watalipwa pesa mingi kushinda mali wanalipwa mali wanafanya kazi. Hiyo sasa ndio tofauti.
Okay.
So kama club zote wanaweza kuwa na wafadhili wengi na kuna pesa, standard itarudi vile mali ilikuwa.
Okay.
Lakini kama hakuna fedha, nani atakuja mazoezi kama alipwi? Hakuna. Unaona Tanzania, Simba na Yanga, ukiangalia hii game wamecheza juzi, Mkapa Stadium ilijaa mpaka watu wengine walifungiwa nje. Juu kuna quality, wachezaji hakuna mtu ananungunika hajalipwa. Sasa ukishalipwa kazi yako ni kucheza. Ndio unaona hiyo kitu inafanyika sana Tanzania. So hiyo tukileta hapa Kenya, wachezaji wetu pia walipwe. Alafu sasa ofisi waseme tumewapatia ile haki yenyu. Sisi pia mtupatie haki yetu.
Okay.
Results.
Na Bwana Chairman, hauoni kwamba kile Tobias anachokiongea ni kitu ambacho tunaweza kukiafikia kama taifa na kama vilabu nchini Kenya iwapo sio masuala ya kutegemea tu wadhamini peke yake. Ukiangalia Mfano tena wa Simba na Yanga wanatumia zile merchandise zao kuhakikisha kwamba wanafanya biashara. Je, kuna haja ya sisi kama taifa kuanza kuandika ile business module ya klabu mbalimbali kuhakikisha kwamba mbali na kufanya ball, mnacheza mpira, pia ni biashara ambayo inafanyika. Kitambo kwamba unangoja mdhamini, kama mdhamini hayuko basi klabu inakufa, inakuwa ni kupotezea wachezaji time yao.
Naomba niseme maneno mawili yani juu ya kuongeza juu ya yale ambayo yamenenwa na Tobias.
Ideas. Tobias.
Moja, pengine naweza kuchokoza watu wengine ya kwamba tabu la kwanza ya Kenya ni wa uongozi wa mpira.
Kabisa.
Ni uongozi wa mpira wa federation. Tuko na problem kwa federation. Kila mara tunabishana juu ya uongozi. Wakati huu watu wanazungumzia maneno ya uchaguzi. Kwa hivyo unajua direction ya kwanza ya uongozi inaanzia FIFA, inakuja CAF, inakuja kwa federation. Kwa hivyo tukizungumza kama nchi, tuzungumuze kuna tofauti gani juu ya uongozi wa federation kule Tanzania na nchi zingine, na hapa kwetu nafurahia uongozi, tunatosheka na nini.
Ama nchi zingine.
Sitaki kusema kwamba mimi sishambulii mtu, pengine najua viongozi wanaweza kuja kusema huyu bwana chairman wa Gor Mahia ameenda kutushambulia kule pale. Lakini nasema tu tutengeneze nyumba yetu ya kwanza, kuanza na kule uongozi, ili tuwe wakati tuzungumzie juu ya hata national team iko wapi sasa?
Okay.
Wakati hawa walikuwa wanacheza, watu walikuwa wanajaa stadi kwa kuwa kulikuwa na hali ya mchezo wa kupendeza. Wakati huu leo kuna huyu wanacheza, next time iko timu mpya kabisa. Selection kwanza ya players.
The players.
Sasa tuko mwezi wa 11. Jaribu tu kufanya tu utafiti kidogo, ujue ni game ya kwanza wakati nani walicheza, game la kufuata nani walicheza, utapata ni kama complete
Utapata ni team.
new team. Kwa hiyo hapo na mara kwa mara unasikia coach mwenyewe anasema, oh, mimi sijalipwa mshahara ya miaka 3.
Lakini huoni kwamba ni sababu, mi naona wakisema kocha hawajalipwa mishahara, wengi huwa ni wale ambao wametoka mataifa ya nje na inakuwa ghali zaidi.
Ndio, lakini mimi nasema lakini sasa ya nini kuajiri ikiwa hauwezi kulipa? Na hapo mbeleni tulikuwa na coaches ya local, mtu kama Marshall Mulwa alikuwa hapa anaongoza national team, ilikuwa inaendelea. So mimi nasema ya kwamba sio shauri ya wale ambao wametoka nje, lakini shauri ya hizi unaviongoza. Na hapo nataka niseme, naomba msamaha kusema ya kwamba to clean our house kwanza kwa huko mbele, ili tuwe tuna policy ambayo inaendelea. Ya pili ni maneno ya stadia.
Okay. Tutaenda mapumzikoni kidogo bwana chairman, lakini naona kwamba umesisitiza masala ya uongozi.
Uongozi.
Uongozi. Nitakuuliza swali moja.
Ndio.
Kama iwapo labda una ndoto yoyote ya kuweza kupigania uongozi labda wa FKF.
Hapana, sina. Nilijaribu mara mbili, nikaanguka.
Ukaanguka.
Kwa hivyo sina nia hata kidogo, hamtasikia tangu ya mpaka ni staafu kabisa, sitaonekana huko.
Kwa hivyo hata huna.
Na lakini kwa uongozi huko kwa klabu nitaendelea tunaye, lakini tukitoka
Ya kitaifa
hapana, sio ya kitaifa, Gor Mahia hapa nitaendelea kwa muda fulani ambao nitasema baadaye.
utaendelea. Okay.
Lakini tukitoka kwa hii short break, nataka ndio niseme juu ya club stadium na club management, kuna tofauti gani na timu za kama ya Tanzania na Kenya?
State na Haya.
Haya.
Haya, mwelekezi wangu, kama ulivyosikia mwenyekiti ametupeleka break, kwa hivyo nakusihi ufanye vile mwenyekiti amesema.